Ni imani yangu na matumaini yangu ya kwamba sisi sote tu salama. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uhai na afya anayoendelea kutupatia. Napenda tena kuwakaribisha katika visa vya utume vinavyopatikana ndani ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Ikiwa leo tunatazama sehemu ya mwisho na sehemu ya 4 ya kisa cha utume kinachosema njia ya utume Uhispania, na ikiwa ndiyo sehemu ya mwisho kama tulivyoangalia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu kwa majuma yaliyopita. Basi karibu sana, na kwa juma lijalo tutakuwa na kisa kipya kabisa. Lakini leo basi tumalizie kisa cha Bwana Luis Paiva. Anasimulia jinsi alivyoweza kujipatia uzoefu wa kipekee katika huduma ya kumtumikia Mungu. Katika sehemu ya 4 anaanza kwa kusema, Luis Paiva aliamua kufungua meza ya kuuzia matunda Uhispania, lakini aliendelea na hofu, akihisi kwamba Mungu alikuwa akimuita kutumika mahali fulani. Pia alikuwa na wasiwasi kwamba biashara yake mpya ingemzuia yeye kutoa kila kitu kwa Mungu. Majuma mawili baada ya kufungua meza ya kuuzia matunda, kila jambo lilikwenda tofauti. Biashara yake haikufanikiwa. Washirika wake walikuwa wakimuibia. Aliugua na kushindwa kutembea tena. Lakini Luis Paiva hakutaka kukata tamaa. Alitafuta Waadventista wa Sabato wenzake kwa ushauri wa kibiashara. Mmoja wao akifahamu kuwa Luis Paiva alikuwa amefunzwa kuwa mchungaji, alimkemea. Alimwambia, hupaswi kujihusisha na biashara ya kidunia, bali katika biashara ya kuongoa roho kwa ajili ya Bwana. Kwa Luis Paiva, karipio lilikuwa kama kuisikia sauti ya Mungu. Lakini akajihisi kukosa matumaini zaidi. Angewezaje kuhudumu kama mchungaji pasipo kanisa? Luis Paiva alizungumza kuhusu jambo hilo na mke wake, na wakaamua kurudi katika nchi yao mama, yaani Venezuela. Pengine angeweza kurejesha afya yake huko. Muda mfupi baadaye, Luis alipokea simu kutoka kwa Gabriel Diaz, kiongozi wa kanisa la Kiadventista nchini Uhispania. Kanisa lilikuwa likimtafuta mishonari wa kufanya kazi Lugo, mji wa kaskazini magharibi mwa Uhispania. Luis alijawa na furaha kwa matarajio ya kurejea katika huduma muda wote. Lakini alitambua kwamba alikuwa na tatizo kubwa la kiafya na changamoto ya biashara. Siwezi hata kutembea, alisema. Kiongozi wa kanisa hakushawishika na wanaume hawa wawili walioomba pamoja. Ndani ya majuma mawili, Luis Paiva alipata uwezo wa kutembea na akafungua kanisa la nyumbani Lugo. Katika Sabato ya kwanza, watu wawili tu, wote wakiwa washiriki wa kanisa, walijitokeza kuabudu. Lakini kwa miezi minne tu, watu 22 walikuwa wakikusanyika pamoja katika kanisa la nyumbani kila Sabato. Kati yao walikuwepo washiriki watatu wapya wabatizwa na wengine wakijiandaa kwa ubatizo. Kwa kuongeza, Luis alifungua shule ya Biblia na shule ya uinjilisti ili kuwafundisha watu namna ya kuleta roho kwa Mungu. Alikuwa akifanya mipango ya kusimika kanisa rasmi. Tunafahamu ya kwamba tunapaswa kuongoa roho nyingi ili jambo hili litokee, anasema. Lakini namwamini Mungu na nina imani katika yeye, hili litatokea kwa sababu tunatumia njia ya Kristo pekee. Njia ya Kristo pekee. Kwa mujibu wa Ellen G. White, itatupatia mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alichangamana na watu kama ambaye alitamani nafsi zao, alionyesha huruma yake kwao, aligusa mahitaji yao, akaipata imani yao, kisha akawaambia, nifuateni. Huduma ya uponyaji, ukurasa wa 143. Kama mchungaji Venezuela na baadaye missionary Mexico, Luis hakuwahi kufikiri angemtumikia Mungu katika nchi ya Uhispania. Anasema, nipo hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Asante sana kwa sadaka yako ya shule ya Sabato ya utume ambayo inasaidia kuwawezesha wamishonari ulimwenguni kote. Na huu ndio mwisho wa kisa chetu cha njia ya utume Uhispania, ikiwa ni sehemu ya 4.
Basi nakusihi tu ya kwamba tuendelee kuambatana kwa ajili ya kuangalia masomo yaliyosalia ama visa vilivyosalia katika robo hii ya mwaka wa 2023. Mwenyezi Mungu aendelee kudumu kuwa pamoja nasi tunapoelekea katika miisho ya mwaka huu wa 2023. Neema ya Bwana isalie pamoja nanyi.